Allahu Akbar, Allahu Akbar. Mwenyezi Mungu ni mkubwa, yeye ndiye muweza wa kila jambo, hajawahi kumtupa mja wake, anathamini kila mmoja, anamjali kila mmoja. Allah, Allah, wewe ni mwongozaji wa hii dunia. Mwenyezi Mungu, hata umkosee vipi, huwa anasamehe pale utapomurudia. Allahu Akbar, ya Karim, ya Muhammad, ya Qudus, ya Wahab, ya Majid, ya Razak.
Macho ya hatia yananiandama bila kusema.
Kijana, wewe na dada yako unaona mmeimeza Qur'ani, na ndo maana mmekuwa na nguvu kweli kweli. Roho Mtakatifu na malaika wamewazunguka katikati ya nyayo, chini ya mapaja, maana sio waoga kama wale Israeli. Za Kaisari mwachieni Kaisari, za kwangu mimi niachieni mimi. Kijana, acha nikachukua uchawi wa kwenda chooni. Ukiniona nimekuja, ukiniona nimekuja, nitaua wewe pamoja na dada yako.
God bless all of us. Nadhani unanijua mimi ni nani. Mimi ndiye yule yule Kidunga Mzami Musa aka Unyanyo. Vipi? What happened in this place?
Unadhani waga na kazi za makosa? Mimi sinaga kazi za makosa. Unavyoiona hii sura yangu waga ni ya makosa. Nimemkanyaga, nimemkanda, nimemminya, nimemdogonya dogonya. Sasa hivi yupo hoi kule na dada yake anamsaidia saidia tu. Acha uoga mtoto wa kiume. Kaza, eh? Kaza. Unakuwa kama mama muuza mikaa bana. Eh? Kila mteja anamchangamkia, kila mteja anamchangamkia. Utakuja upapaswe, utakuja ushikwe, uminywe, uminywe. Mazingara yako mjinga nini wewe? Oh, hapo sasa nisikilize nikwambie. Naomba unisikilize tena kwa makini. Nikikwambia nisikilize, nisikilize wewe mwenda wazimu wewe. Leo nikuone getoni kwangu uone kama sijakufukuza bila mamawe. Na kupiga miwaya kwenye kichwa ukimbie. Mjinga nini wewe? Unakuja getoni kwangu na kupeleka ukanisaidia. Nikachukua bibi yako, unakaza, unajifanya skaka kibalia. Ngoja mwenda wazimu na dako langu leo uli.
She.
We.
Ah, sikilize.
Wewe ni wako mjinga nini wewe?
Macho.
Kaka, kuna tatizo gani?
Dada, Nywele Mbili anatutafuta. Tena anatutafuta sana. Na nadhani unajua kwa yule ni mbaya kwetu. Na mimi sipo tayari kwa hilo. Dada, ondoka.
Assalamu alaikum.
Waalaikum salaam ustazi, kwema?
Kwema, kheri kabisa.
Heri.
Da, nashukuru Mungu mandhari mkutana na wewe. Maana mdogo wako amefikia hatua mbaya sana. Ameenda msikitini kwa Ustadh Nadhiri. Kaenda kuiba viatu.
Astaghfirullah, astaghfirullah. Ina maana huyo mtoto kashafikia hatua ya kwenda kuiba viatu msikitini? Basi Sheikh Samiri, nikuombe kitu.
Ndio.
Naomba ukae na mdogo wangu umshauri. Mimi nimeshashindwa. Kwa sababu mimi anisikiliza hata kidogo. Imefikia tu mimi mwenyewe ananipiga.
Kuhusu kumshauri mdogo wako jambo hili, mimi kwangu kwa upande wangu sijaridhia, maana mdogo wako amenitishia maisha yangu, atanichoma kisu.
Ina maana unataka kuniambia hadi wewe kashakushikia kisu?
Hii vita ndo kwanza imeanza. Moja jumlisha moja tunapata mbili. Gawanya kwa mbili ongeza tatu, tunampata shetani jitu la motoni.
Mimi naona twende msikitini.
Sasa hapo tunamsaidiaje? Yani maana maisha yake yako hatarini.
Kushauri, kaa chini, muombe Mwenyezi Mungu. Naamini kwa idhini yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, ukimwomba ipo siku atakuja kuachana mambo ya wizi. Kikubwa kaa chini, muombe Mwenyezi Mungu, naamini inshallah atamfungulia. Natakia jioni njema.
Hili ni bonge la chaka. Nimekaa kwa Sheitashi, alikuwa na dini sana na pia na imani. Nilikuwa naungua, lakini kwa huyu Bogazi nitadumu sana.
Ai. Aisee. Tausi ni wara ai kaino. Isa no. Ah, kwani wamesimama sababu kubwa ni nini hasa? Chanto.
Shenduzi, asalamu alaykum.
Wepiga we nani she? Mpozi didi we.
Kumbe Sheikh Kidoti. Akia Mungu Kidoti we, bazako mimi nishakusahau. Wenge akili mbili. Asala waalaikum salam Sheikh Kidoti.
Mbona sikuelewi? Uko sawa kweli wewe?
Wanisikilize bwanangu. Hapa mimi nilipo natafuta chaka. Martial artist. Oa. Uko mtaani wewe hakuna gym huko nini mambo? Nataka kujifunza. Sijua mwenyewe namna gani jinsi gani ile kibalia.
Shendozo. Wewe na ngumi wapi na wapi? Hebu acha zako bana, au swaumu. Kwani jana ukula daku?
We mjinga ni nini jana ukula daku? We daku unanipikiaga we. We mtoto mbona una kilanga sana we? Eh? Mbona una kilanga we Kidoti na mjina wako Kidoti na kilanga chako ni hivyo hivyo Kidoti na nywele zako wewe kama futari ya magimbi mwangalie vile. Mjinga nini wewe? Masholati natafuta mimi sio wewe. Sio elewa. Mbuzi wewe. Oa. Siku nyingine nikiwa nakuuliza masuala ya msingi hapo unaletea uba. Uba. Uba ba ba. Nakuja kukupiga uma. Umama. Ama nikupige pa pa pakasa mjinga wewe. Hebu toka hapa.
Dada, nadhani kama unavyoona hakuna dalili ya uwepo wa mtu yoyote hapa. Mimi nadhani mpaka sasa hivi tumeshamkosa. Hivyo basi, kwa kuwa sisi ndio walengwa wakuu, basi mimi ningeomba kwamba hili jambo tukalifanya sisi wenyewe, kwa sababu kama ni dua basi inabidi tukasome sisi wenyewe.
Haina shida kaka, maanake ni mara pili sasa tunakuja shia tumkote. Mimi nadhani ulivyosema ni vyema kabisa, tukang'ong'we majani, tusome dua, basi kila kitu kitakuwa heri kwa Mwenyezi Mungu.
Basi haina shida, sasa tukaenda.
Sawa.
Madam, She, kama unavyojua mimi naitwa Kidunga, ila leo niko na tatizo, niko na problem inanisumbua. Tatizo nilionao ni kubwa sana. Mnavyoniona hapa mimi mwanadamu mwenzenu, na kama siku tatu hivi sijaingiza kitu chochote kinywani, yaani si chakula, si maji, na njaa sana. Hivyo basi madam, She, nilikuwa naomba msaada wenu, nisaidie mimi ninusurike na hili janga kwa muda.
Dada, hakuna kumsaidia. Hivi kwa kutumia vimvuli vya watu unaona ni rahisi kutupata sisi?
Afadhali nimekutana na wewe ndugu yangu.
Yaani bro umenuna utafikiri mimi ndo nimekusimamisha? Chinchengwa ya. What you talking about? Tell me in order to understand what you talking. You can tell me please?
Hivi Duzu ana matatizo gani? Maana nimekutana naye yuko wangu wangu, sijui hata na shida gani. Tena isitoshe haitaka kunipita hata bila salamu.
Duzu ndio nani? Na ni nani huyu? Na anaonekana amelanduka kweli kweli akili yake. Sasa basi, ngoja nifanye njia zozote zile niwateke watu waliolanduka akili kama huyu, ili niwatumie katika mitikasi yangu. Chao xiao hui ya kai xin ngô. Kichina uelewi eh? Premier raka tina sapna heran na kindi nacho bado feki. Hata kwa Kiswahili nako hutoelewa. Macho, Duzu. Huyo ni nani? Na kaelekea wapi?
Natambua kwa wewe sio kidunga. Najua kwa wewe ni nditu. Kama wewe ni mwanaume, acha kutumia vimvuli vya watu. Tumia uhalisia wako. Ama kuna kitu unachoniogopa?
Tariki, inaonekana una imani sana, si ndio? Mpaka unaamua kudandia lifti kwa mbele. Sasa unahitaji kupakatwa, na ukishapakatwa ujue utapakwa mafuta. Unajua ni madhara gani utakayoyapata pindi utakapopakwa mafuta? Nishaujua udhaifu wako, na mimi kama shetani jitu la motoni nitaamua kupiga kwenye mshono, na nikishapiga kwenye mshono naamini nitakuwa nimekuteketeza. Lazima nitapiga kwenye mshono, lazima nitapiga kwenye mshono, alafu tutaona utaishia wapi. Lazima utatubu kwangu, lazima utatubu.
Kaka, unawezaje kumtambua mtu akiwa kwenye umbo lake ambalo sio binafsi? Na umejuaje? Mi nadhani ni ngumu sana kumjua mtu akiwa kwenye hali kama hiyo, kupitia mwili mwingine kuwa kwenye mwili mwingine alafu ukamtambua. Kaka, wewe ulijuaje?
Hebu tuachane na hilo kwanza. Tuendelee na safari yetu.
Nimekutana naye pale kati kwa Muha.
Oh. Macho. Chau chau zigara. Yara maya tena. Tutaonana wakati mwingine.
Hivi ana shida gani? Mbona amebadilika sana siku hizi?
Kijana, haipasi kuniogopa, maana wewe ni shetani kama nilivyokuwa mimi.
Mimi nakukumbuka wewe. Wewe ndio tumekutana majuzi pale umenibaruza. Hadi sasa hivi mchiziboti sielewi, mguu unaniuma, tumbo linaniuma, hata sielewi. Au sio wewe? Nilikumaki, ni wewe. Unataka nini? Mbona sikuelewi, unanifuatilia kwenye maisha yangu? Au kuna kitu chochote nishakufanyia kibaya?
Nataka nikupe nguvu, yaani uwe mshirika wangu. Nitakupa vitu vyote vinavyopewa kwenye hii dunia. Nitakufanya uwe mwizi mkubwa na mwizi maarufu ambaye utasifika pande zote za dunia. Sharti moja tu, ukubali kunipa matakwa yako, na ukinipa matakwa yako utapewa matakwa mengi sana.
Kwa hiyo unataka kuniambia wanatumia mauchawi? Yaani nikitaka kuiba naweza nikaingia hata benki nikachukua pesa afu nikatembea. Yaani naweza nikaenda nyumba yoyote wasinione na nikachukua pesa. Si ndio unamaanisha au? Oa, chiziboti 45 mchawi, huo si moto? Oa, mimi nawasha siga.
45, upo tayari kuchukua matakwa yangu na mimi nikachukua matakwa yako?
Oa, kama ni hivyo, mzee 45, mzee wa kukoloma. Fresh tu.
Mimi nipo tayari, mimi mwenyewe nataka kusebenza afu nyama uwe mwingi. Si unajua 45 tuchekelee maovu. Oa kama zala metali.
Hey, mdogo wangu mambo.
Vipi? Mimi leo nimekuwa ndugu yako mambo. Mbona leo shobo? Kwanza salamu alaykum.
Wa alaikum salam. Kwema? Za nyumbani. Yaani mdogo wangu kumbe kuna vinguo fulani ukivaa yani unapendeza. Lakini tuachane nayo shoga yangu. Tugange yajayo. Naomba nikuulize jambo shoga yangu. Hivyo kwenye pita pita zako huko hujamuona mume wangu? Maana na siku ya tatu shoga yangu hajarudi nyumbani. Na sisi unajua watoto wa mjini usipokula siku tatu hoi.
Kaa kimya huko kwanza. Mwana Isaya mkubwa yeye. Mkuki kwa nguruwe kwa binadamu mchungu. Milima haikutani, binadamu anakutana. Leo tumekutana. Una shida zako. Alafu kisasi kwa Muislamu ni kawaida. Leo umeingia kwenye finana zangu. Kwa taarifa yako mume wako sikwambia alipo, uonje kwanza joto la mji, akili zikukai sawa. Eti mama kopi. Leo nimekuwa jirani yako, nimekuwa mdogo wako. Siku ni chamba mimi na undugu na wewe. Maneno yakakuisha. Umekosa nidhamu wala stara, hata kuchunga mdomo ongea na mtu kwa hekima hamna. Haya leo tumekutana. Mume wako sijui alipo. Pambana kwanza, wasi najua la moto.
Hii chenye kinaona kimeongea. Kwa taarifa yako nimekuenjoy tu. Sina hata shida na ule mbwa. Aende na asirudi kabisa. Muone kwanza. Ila naye kingine mdomo ndo unaoniponza. Shida nayo kweli, ujeuri moto.
Mimi nikimpata wa kumkomoa. Haki ya Mungu nalipa kisasi. Kitamkanyaga wewe muda wazimu. Oa. Ujipendi eh? Au yapendi maisha yako si ndio? Oa. Mimi chizi mwanangu nishachanganyikiwa. Nishapigwa mitama sana. Yaani nishapigwa mimi hadi nje kwangu. Alafu nakuja kuletea wenda wazimu. Nitakupiga mikwenzi wewe kwenye hicho kichwa chako na hizo nywele zako hizo mbili hizo. Ah, utaumia wewe.
Kijana, nahitaji nikupatie nguvu ili uweze kumpindua adui yako. Je, upo tayari kunipa matakwa yako?
Wewe mwenda wazimu ni eti matakwa yako. Matakwa ya nani? Matakwa yako mwenyewe mjinga nini? Alafu kwa nguvu gani ulizonazo? Alafu sikia nikwambie mwenda wazimu. Nyoka straight kama bao la kwanza mzee, usipinde pinde kama bao la pili mzee. Wewe vipi babu? Unapinda pinda tu kama bao la pili. Nyoka kama bao la kwanza mjinga wewe. Sema ukweli wa sehemu zako za mwili. Mjinga nini wewe?
Unajua kwenye hii dunia kuna vitu vingi sana huvifahamu. Acha nikuelekeze mfano kidogo tu. Kuna mapadri, kuna mashehe. Asilimia ya watu wengi sana wanaoenda kanisani, msikitini, wanakuwa imani yao ni ndogo sana.
Oa, nisikilize nikwambie kwanza. Kwa maana mimi sikwambia nishachanganyikiwa. Nikikwambia nimechanganyikiwa haki ya Mungu ninamechanganyikiwa kweli, nimevurugwa. Mimi nishaenda kulala msikitini alafu nikajikojolea babu ndoto za usiku. Hapo unakuja kuletea ujinga mwenda wazimu.
Awe atajua mwenyewe bwana. Kwa mwenyewe anaona kanikomoa hizo siku tatu kuniachia na njaa kitu gani? Ila muache. Nitamkamata tu. Yaani nitamtafuta chocho zote. Nikimkamata. Hey, simuachi salama kwa kweli. Mimi tumbo lote lepesi. Ah, sio kweli. Sasa si niende au nikamsubiri msikitini pale wanapofuturisha. Yule akosi. Hapa ngoja nizugezuge na safari zangu saa 12 naenda pale pale msikitini. Yaani nikimkuta kwanza namnyanyua hata kwenye hiyo sahani. Yaani mimi aniache na njaa afu nimkutana nakula msikitini, namnyanyua. We, hey.
Oa. Hichi si kindege hichi? Ah, bana. Nipo tayari kupata hizo nguvu, nipe baba, nipe, nipe.
Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala Muhammad rabbi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ya nabi bil Muhammad bin Hatim la ilaha illallah sayyidina Muhammad rasulullah Allahumma jil madam ala Hamid bin Muhammad ala Hayyid bin Muhammad bin Muhammad sayyidina Muhammad Allahumma rjakum lakum bihadin bayana wa tahaddu bil hayy.
Mdogo wangu, nadhani Mwenyezi Mungu kasikia dua yetu. Na hata pia marehemu baba yetu leo atakuwa amefurahi. Tumeng'oa majani, tumemwombea dua. Dua Mwenyezi Mungu kaipokea na baba yetu pia atakuwa amefurahi. Mimi nadhani ni wakati sasa wa kwenda nyumbani.
Ni kweli dada. Mimi naamini kwa ile dua tulosoma Allah atampunguzia adhabu ya kaburi huko alipo. Hivyo basi tunaweza tukaenda dada.
Twende nyumbani.
Samani. Asalamu alaykum.
Wa alaykum salam.
Bila shaka utakuwa ni mwenyeji hapa.
Ndiyo, mimi ni mwenyeji. Ni mzaliwa wa hapa.
Sasa mimi hapa ni mgeni kidogo. Kuna mtu nilikuwa namtafuta. Kwa hiyo ningeomba nikuulize kidogo.
Anaitwa nani?
Huyu anaitwa Mina.
Mina ni kibinti kimoja hivi cheupe cheupe kirefu.
Yeah.
Okay, sasa mimi kwa kukuelekeza utapafahamu.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam, shehe wangu. Kwema?
Kwema kabisa. Sijui huko utokako malaika.
Ujue wenyewe mbili una masiara sana. Unakuja kwa madoido sana. Kama vile acheza ngoma. Kimbunga umechanganya. Madoido yashakuwa ni mengi sana. Alafu na kitu kingine, unajua watu wengi wanakuzania kwamba wewe ni shetani. Sema hapo ulipo unatisha kama kweli ni shetani.
Watu wengi wanajua mimi ni shetani, kumbe mimi ni mtu wa Mwenyezi Mungu, na kila kukicha huwa namtukuza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, maana yeye ndo kila kitu, maana yeye ndo kila kitu kwenye hii dunia. Hakika Mungu ni mkubwa, muweza wa yote. Nimekuja kutoa mtihani mdogo sana katika hii dunia. Walio wengi wanaonekana mioyo yao ni mizaifu na wanamtukuza sheitani, lakini watu wachache sana wanamtukuza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukimwangalia Duzu ni mtu ambaye mguu mmoja ndani, mguu mwingine nje. Yaani ukimwangalia utamuona kama anamcha Mwenyezi Mungu, kumbe moyo wake ni mdhaifu kabisa. Lakini kwa sasa naona anaelekea kumrudia Mwenyezi Mungu. Na ukiangalia upande wa Tariki na dada yake, wale watu ni watu ambao wameishika dini na kila kukicha wanamuomba Mwenyezi Mungu awaepushe na mabaraa ya sheitani, na bado kidogo watafuzu mitihani. E Mwenyezi Mungu, mimi ni kama udongo na mimi ni kama moto. Najua kuna mengi nimekukosea. Leo nakiri, naomba unisamehe. Hii yote nilikuwa kwenye mtihani ya kurekebisha kufanywa yaliyokuwa mema. Malaika. Alafu na kuona umekuja umevaa mavazi ambayo hayamchi Mwenyezi Mungu. Alafu kwa nini umekuja na muonekano wa nywele? Aliyakuwa ulikuwa na uwezo wa kuja umevaa kistara, Kwa nini umekuja hivyo?
Unaona nyumba ile pale? Unakunja hivi. Ukikunja hivi utanyosha moja kwa moja, hizo nyumba zote za hapo utazipita. Mbele yako utaenda kukutana na miti, alafu kuna kama vyumba viwili hapa. Basi gonga humo ndani.
Sawa basi, nashukuru kwa kunielekeza. Acha niende na imani nitafika.
Sawa. Na hata kama ukishindwa kuelewa, ukiuliza tu watu basi wanamfahamu sana mimi.
Oh, acha nikuongelee huo muonekano unakuja nao. Unajua nini? Muonekano huu nimekuja nao kutokana sijataka nije kama malaika, nilitaka nije kama muuni ili niwapime watu wengine imani zao. Vipi, umeupenda? Ama nibadilishe? Maana hii 45 nitatumia 32.
Basi poa, utakuwa umecheza kama Pele. Kuna huyo 45 mzee wa kukoroma, ukikutana naye atakuwa rafiki yako, maana muonekano wako na wa kwake mmefanana kwelikweli, yaani ni kama watoto wa kike mapacha.
Oh. Basi sawa, kama yeye anakoroma aje njua mimi ni nani. Ngoja nikutambulishe jina langu lingine. Jina langu lingine naitwa mwili mdogo, sound ya bufa, mguu tembo, mkono chui, pua nguruwe, mdomo ni punda. Najua hizi hapa atajua mimi ni muuni mwenzie. Oh. Sema ubwana anapotea kwa mbwembwe, anaingia kwa mbwembwe. Hii style nimeipenda. Ningeiga naona ingekuwa ndo nzuri zaidi. Sema sio mbaya. Ngoja nitafute sehemu ya kufikia, nisio nikatangatanga kama vile mbuzi. Oh.
Salamu alaikum shehe wangu. Salamu alaikum.
Wale mtokoto ulikotokea rudi huko huko ushenzi wewe.
Sio alaikum tokoto, wa alaikum salam, au unaweza ukasema twaibu au kaifa.
Ah, leo naenda kuamini msemo usemao kuwa hata ng'ombe akizeeka maini yake huwa hayazeeki. Na pia Wakristo na Waislamu nasikia wakisema kuwa shetani akizeeka anakuwa malaika. Naenda kuamini. Tausi bila kara isana wala. Chinshi godo goda kara. Hicho ni Kichina. Shukrani sana. Naona umechange baba.
Kiukweli nawashukuru sana mashehe, maustazi wamenisaidia sasa hivi unaona napendeza, navaa kanzu, naenda msikatani, eti msikatani, msikitini kuswali. Kwa hiyo ni swala la sawabu tu, lakini pia nakukaribisha sana kwenye Idi. Uje ule. Ngoja nikupe kisa kimoja, nahisi kitakusaidia. Kuna nabii mmoja alikuwa na mchungaji wake anachunga mbuzi wake. Siku ya kwanza alienda kuwachunga, siku ya pili alikuja kuwachunga pia kurudi nao, lakini akaja akamuuliza, kwa nini hujaja na wale mbuzi? Akamjibu, nimeenda kwenye machunga, wale mbuzi sija nao na sijaona wameenda wapi. Akamwambia, rudi kule kule kawatafute wale mbuzi. Unajua wale mbuzi ni nani? Ndio sisi.
Sawa shehe. Wewe endelea kwenda msikitani ulikokuwa unaenda. Wacha mimi niwahi kanisani. Si unajua si wazee wa Bwana Yesu asifiwe.
Asante sana. Tuseme ishara.
Oh. Kijana, kwema?
Kwema.
Oh. Nikikutazama usoni mwako naona moyo wako na manunguniko sana, na pia unajutia kwa ulichokifanya. Oh. Oh. Sema sio swala. Mwenyezi Mungu hajawahi kumtupa mja wake.
Eti Mwenyezi Mungu hajawahi kumtupa mja wake. Wewe ni nani? Na umejuaje na manunguniko ndani ya moyo wangu? Ingawa manunguniko yapo ndani ya moyo wangu.
Sidhani kama kuna haja ya kunijua mimi ni nani, lakini kama unataka Mungu akusamehe kwa mambo mabaya uliyoyafanya, Tunaweza tukaungana mimi na wewe tukaenda msikitini kwa ajili ya kumwomba Mwenyezi Mungu.
Kuongozana na wewe kwenda msikitini. Hivi unajielewa kweli wewe? Eh? Kwa unavyojitazama unaweza kaenda msikitini? Alafu mnajua msinunuage vya Arusha. Nunuageni vya hapa hapa kwenu kwa sababu vitakuja kuwaponza hivyo vya Arusha. Hivyo na uhuni wako huo uende msikitini kweli? Da. Ila ngoja nikaone. Maana hata shetani waga akizeeka anakuwa malaika. Twende.
Unajua nini? Sisi Wapemba hujuana kwa vilemba. Sasa nadhani unavyoona nimekuja hapa kwa mashehe. Nimeona ule uhuni wa kuzurazura bila kazi. Nimeona niuache sasa. Nimeamua na mimi niwe shehe una. Na unajua maisha yalivyokuwa ya kitaa magumu. Kwa hiyo hapa nipo kwa ajili ya na vitu vingine kadha wa kadha. Sasa hivi nataka nizishike Qur'ani vizuri, yani juzu zote zile. Si unajua Ukristo nataka ni si unajua kwenye Ukristo kule. Sasa hivi kwa lezi mara hata tambi hatuli. Wanatufutulisha vibaya kule. Kwa hiyo nimekuja huku wanatufutulisha. Nadhani unaelewa kuna kufutulisha. Hapa wanafutulisha. Na usizani mimi nimepanga mstari kama mama kliniki kwa zani mimi ni mjinga. Huku kuna futari huku. Kuna mitambi. Achana na mitambi tu. Kuna vitu fulani vinaitwa balimi. Usiku usiku. Alafu saa 10 tunaoga, tunafunga tena.
Kwa hiyo kumbe wewe umerudi kwenye dini kwa ajili ya kula. Ila hatujapishana sana. Mimi mwenyewe si unaona nilivyokuja hapa. Kama nimechanganyikiwa. Unajua mimi tangu nikimbiwe na mume wangu, riziki kidogo imekuwa ngumu. Si unaona kwanza nilivyokuwa mwanzo na sasa hivi tofauti. Sasa hivi mbavu zote zinaonekana kwa ajili yangu. Kwa hiyo mimi mwenyewe nimekuja hapa na haya mawili. Moja kwa ajili ya msosi, moja nataka yule shehe apige dua hilo, yule mbwa alonikimbia huko alipo ageuke hata kobe.
Makosa. Punde si punde. Hayawi hayawi yakawa. E bada we. Vipi?
Wewe. Kwa dogo naleta dharau sio? Yaona nichukulia poa. Sasa hivi nakuta maskani kwangu alafu naleta dharau. Unanipangilia kodi sio? Unanichukulia poa, unanichukulia mtoto. Oya wewe. Oya dogo, mimi nakuonyesha usela alafu fresh tu. Wewe unasemaje?
Eti wewe mtoto unacheza lau maskani kwangu ndakubaluza. Unabamizwa nini wewe mjinga? Wewe una akili kweli wewe? Wewe unavyojiona zipo timamu? Zinachaji kweli? Leo nataka nikupigize hapa kwako. Juzi kati ulinipiga mtama uliuma. Mjinga nini wewe? Ulinipiga mtama nikasema eh. Sasa leo nataka nikuoneshe kwa mwenye chizi. Vile vile ibilisi. Na kupiga mpaka mama kija akasema jamani. Mbona huruma. Ngoja nikuoneshe.
Washa siga. Washa siga mshamba wewe, utanijazia watu hapa. Washa siga wewe mshamba, wewe vipi? Wasikia? Sasa hivi ukiniona njiani, yani una kama kalandinga la wanajeshi, si unajua? Sijui umenielewa mshamba beach boy. Oa, ni mwendo wa tinta tu sume kanyaga. Oa, kama ni she kanya msikitini, sijui unaelewa.
Let's go. Mtoto akiwa analia hiyo baba za mkola hiyo. Oye we. Nimekuonesha eti mwalimu mkuu mama yako? Eti mwalimu mkuu mama yako? Kwenu ndo pale kwenye ba kwa Juma. Hiyo niliyokupa ni Azam Kola. Hiyo utaenda kumsimulia mama Kija, dada yako. Wote utaenda kuwasimulia mwenda wazimu wewe.
Naenda. Nilikuwepo. Nilikuwepo.
Wewe mtoto, unataka kuniambia siku hizi ushakuwa mchawi sio? Unaleta dharau? Hii 45, afu 45 tu. Yaani mimi mwenyewe ni mchawi afu kigagula, nikitaka kuhema na hema, nikitaka kunguruma na nguruma.
Yaani nina hasira naye. Yaani wewe unaondoka miezi kibao hujui mwenzio anakula nini kweli? Yaani sasa hivi hapo ukinishika huu mishipa ya umu yote imelegea, imeachia. Yaani kwanza sasa hivi mimi nahisi kuna kitu kabisa nimefanyiwa. Mimi ilikuwa sipigi hatua mbili. Naitwa. Lakini sasa hivi sijui nimevunjiwa nazi, sijui nimeenda kuzikwa makaburini, hata sielewi. Yaani kwanza sasa hivi mwanaume nimsimamishe mimi, hayo majibu atayonipa. Nachoka. Sasa ndo nataka shehe hapa angurumishe dua hapa tukeshe nalo mpaka asubuhi. Nikitoka hapa mimi msafi, ninapopitia dada. Hiyo hapa dada, yani hivyo. Sikukuu zinakuja. Mpaka dakika sielewi. Unavyoniona kama nimechanganyikiwa. Sasa ndo namsubiri hapa shehe kwa ajili ya hilo.
Kwa hiyo mlume wako akogologosha. Chongoli kaisha ngole makasara. Samani nimetumia lugha ngeni. Kwa hiyo mume wako akukimbia.
Wewe naona ushachoka kuongea na mimi. Ah, lugha gani unaongea? Mimi unavyoniona hapa mbumbumbu kabisa, imetokea huku imeingilia huku. Ah, unaongea kitu gani? Kama umechoka kuongea naomba ondoka. Nichanganye.
Sasa cha kufanya ni kitu kimoja tu. Mimi hapa nitakuja baadaye. Sasa hivi saa 7 hii. Alafu leo jua halipo. Sasa ngoja nikazunguke zunguke. Ikifika mida ya saa 10 10 hivi, pale futari ishaanza maandalizi ya futari. Nitakuja hapa niwahi kuchota maji, nifanye vitu fulani hivi, tunaelewa tena. Kwa hiyo mimi nitakukuta hapa. Nadhani wewe mlume kagologosha. Kwa hiyo lazima utamsubiri. Sawa? Ngoja mimi niende.
Si laana, si damu, ni uzito wa hatia.
Oa. Wewe mtu mfupi mwenye nywele mbili kichwani, leta kichwa chako hapa nikusomee kesi. Eh? Kama alivyoniambiaga 45 mzee kukoloma nikusomee kesi. Na mimi nataka nije kukusomea kesi mjinga wewe.
Kijana, mbona unajilimbwasa namna hii? Ina maana umesahau kuwa mimi ni baba yako? Utawezaje kumfokea baba yako na kumtolea maneno makali kama hayo? Ama unataka nikupatie laana kijana?
Kaa kimya wewe. Tena nikikwambia ukae kimya, ukae kimya kweli kweli. Oa mitizi, nishavurugwaga. Yaani nishaenda kwenda Mirembe pale nikalala siku hizi, siku B. Eh? Nimeshinda pale Mirembe. Alafu unakuja unaletea ujinga mimi. Au unadhani haya mazingaombwe ulionipatia mimi ya namna gani, jinsi gani? Nawaza sana eh. Oa, mimi najali utu mani. Mimi mwenyewe nilikuwa 45 msela enzi hizo. Nimekuleta hapa nikwambie kitu kimoja. Oa, yani unanipa mimi nguvu afu unaenda kumpa na ule mbwa nguvu. Eh? Anakuja ananivimbia ananilingia lingia mimi.
Kijana, yaani sitaki kuamini nguvu za bao langu nilizoziweka mwenyewe leo hii zinanichimba mikwala. Wewe ni sawasawa na mwanangu. Sasa naona unanipandia kibesi.
Koma wewe. Eti bao. Kwa bao gani? Nikikupa bao langu unaweza kubeba wewe mjinga wewe. Nikikupa bao langu unaweza kubeba mtaila nini wewe? Wasikilize. Nimekuja hapa nikuoneshe sasa mwenyewe. Mjinga vile vile. Mimi mwenyewe wewe. Mimi mwenyewe chizi. Nishavurugwa kitambo. Oa, mimi wewe mwanangu. Mimi mjinga wewe usinione hivi hivi mjinga nini wenzako kuoneshe mwendo wazimu nini wewe.
45 mchawi, wewe unanichukuliaje mwanangu? Yaani mimi unaniona kama kiande sio? Unanichukulia mimi beach boy, alafu mimi mwamba.
Afu 145 mzee wa kukoroma, nikitaka kukoroma na koroma. Afu nawasomea kesi. Unanipa nguvu, afu unampa na duzu nguvu. Afu unampa nguvu 100%, mimi unanipa 80, anakuja kunikanda mbele za watu. Unachukulia poa sio? Oya, mimi nakusomea kesi.
Kijana, wewe ni bao langu, yani wewe ni nguvu zangu mimi mwenyewe ambazo zimetoka kiunoni mwangu. Unataka kunipiga kimama alafu mimi nikupige kibaba baba? Nitawezaje kumpiga kimama mama mwanangu ambaye nimemzaa mwenyewe? Nisikilize binti yangu, eti binti yangu, nisikilize kijana wangu. Wewe ni shetani na shetani hatakiwi awe ana moyo mdhaifu kama uliokuwa nao wewe. Unapokabiliana na adui yako haitakiwi utumie hasira, inatakiwa utumie nguvu pamoja na hisia.
Ish, unaleta ushamba sio? Unaleta uisha mashauzi. Oya, unaleta uadija kopa, unaimba talabu mbele yangu. Mzee 45 namwimbia talabu. Oya, si hatusikilizi talabu, tunasikiliza singeli, sijui unaelewa? Michano. Oya, show live. Oya, mimi nakusomea kesi mshamba wewe, mwenye kidoti hapo kama mtoto wa kike. Oya, oya wewe una bahati mwanangu. Sasa hivi nimeacha usela, ningekupa mimba afu ningekuzalisha watoto, afu nikamuita mmoja Jackson, mmoja nikamuita Lecho, sijui unanielewa mshamba wewe. Babake, ngoja nikuonyeshe mimi ni nani.
Neira na Tariki, hakika nyie ni watu wa Mungu sana na ni watu ambao mmeishika dini sana. Mwenyezi Mungu atakuwa na nyie mpaka mwisho wa maisha yenu. Na naombeni mnisamehe sana kwa yote ambayo yalikuwa yametokea. Mimi nilikuwa tu nawapima kiimani, lakini mimi ni mtu ambaye nampenda Mwenyezi Mungu na kila kukicha lazima nitaje jina la Mwenyezi Mungu, na uwaga na swali, na pia nimefunga huu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na yote nilikuwa nayafanya hapo awali ilikuwa tu ni vipimo ya kuwapima kweli mna imani, na nimegundua kweli mna imani. Tariki na Neira, naomba muwe watu wa kwanza kuhamasisha hapa duniani watu wamche Mwenyezi Mungu, watu waswali. Nawapenda sana, na pia naombeni muwe na moyo huo huo wa imani.
Asante sana, ila umetusumbua mno, yaani mpaka nafika kipindi natamani hata nikulipize eti. Lakini yote juu ya yote yamepita, na sisi hatuna kinyongo kabisa na wewe. Kwa uwezo wake Allah, inshallah nafikiri kwamba kama ulivyosema kwamba ulikuja kutujaribu na sisi hatukutekeleka kiimani, tulikuwa kwenye njia ya Mwenyezi Mungu. Natumai kwamba baada ya hapa kuna mengine ataendelea. Alafu pia shehe, ningependa sana kama ungesubiri kwanza uondoke baada ya Idi afu ndo ungeenda. Si unajua tena kuna kikubwa watakuchinjia shehe. Maana umetupa funzo moja kubwa sana kwenye imani zetu kwamba katika dunia usimwamini mtu yoyote isipokuwa nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hivyo basi mimi binafsi na dada yangu hapa kinyongo chetu chote kimetoka leo. Yaani hapa tulipo tupo weupe kabisa.
Upande wangu mimi sikujua kama hata utabadilika. Yaani nilijua tabia yako utaendelea hivyo hivyo mpaka siku utakavyoenda motoni. Na siamini kabisa kama umebadilika. Kwanza mimi mwanzo nilikuwa najua wewe ni shetani wa kweli kabisa. Yaani shetani kabisa wa kweli. Ila leo nakuona yuko hivyo, unaongea kiustaarabu, unaongea maneno ya Mwenyezi Mungu. I say, Mwenyezi Mungu kweli anaweza.
Mimi ni mtu wa Mungu toka hapo awali na nampenda sana Mwenyezi Mungu, maana Mwenyezi Mungu ndio kila kitu kwenye hii dunia. Mwenyezi Mungu anasema alaniwe shetani, mtu wa kutenda maovu, auzu billahi minashaitani rajim. Kamwe shetani amelaaniwa. Jamani, mimi naona muda wangu wa kuishi hapa duniani umeisha, nabidi nielekee huko kwetu kwenye nyumba ya milele. Hakika naamini ipo siku Tariki pamoja na Neira mtakuja katika nyumba ya milele na mimi ndio nitakuwa mtu wa kwanza kuwapokea. Karibuni sana, na Mwenyezi Mungu awe pamoja nanyi. Mimi naondoka.
Isiyo na kurudi.
Nipende kuwashukuru mashabiki wa Nywele Mbili Gang tulipoanza episodi ya kwanza Kiama mpaka kumaliza. Tunawapenda sana mashabiki zetu, tunawapenda sana ndugu zetu. Kitu ambacho tunawaomba msiache kutufuatilia, maana nyie ndio mabosi zetu na nyie ndio ambao mnatuweka mjini. E bwana, tunawapenda sana, tunawapenda sana, tunawapenda sana. Hiyo inaokuja ni kubwa zaidi kushinda hata hii Kiama. Hiyo inaokuja ina unyama. Yaani ina unyama. E bwana, nipo na editor ambao ameedit series ya Kiama. Watu wengi sana mmekuwa mkisumbua, huyu alioedit nani? Tunataka tumuone huyu alioedit. Huyu ndo alioedit movie ya Kiama. Maana watu wengi sana mlikuwa mkiniuliza ni nani ambao ameedit. Huyu ndo kaedit movie ya Kiama. E bwana, wape maneno kidogo.
Kwa majina naitwa Kidunga, nimesimama kama editor katika movie ya Kiama mwanzo mpaka sasa hivi tumeenda kwenye hii final. Na mtarajie vitu vizuri zaidi, tunaendelea kufanya kazi zenye ubora, quality pictures, nikiwa na DOP wangu Machoduzu, huyo mwenyewe ndo director. Naamini kuna vitu anavyofanya, naamini anavyofanya mtakiona ni kitu kizuri. Yeah, na kunipata mimi namba 06 81 95 58 99, naweza nikarudia 06 81 95 58 99. Ila anza kuongea kwanza na talent boss wangu hapa kabla hujanipata mimi. Nadhani yeye ata divide namba zake za simu hivyo tu.
E bwana,
Tuendelee kutufuatilia, tutafanya kazi nzuri zaidi.
E bwana, tunawapenda sana. Niseme tu jamani, msiache kufuatilia tamthilia inayokuja. Tamthilia inayokuja ni tamthilia kubwa sana. Nywele Mbili Gang, team kazi. Daima mbele, mwiko kurudi nyuma. E bwana, hiyo inayokuja sitaki kuongea.
Si laana, si damu, ni uzito wa hatima. Kiama ni mwisho unaotembea na mimi. Usiku unanijua kwa jina nisilolisema. Macho ya hatia yanani.